Jina langu naitwa Alhaji Abdul Maulidi, mimi ni afisa elimu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sisi tulipokea fedha shilingi bilioni 15 na milioni 20. Hizo zote zilikuwa kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Kwa sekondari ni 743, kwa shule za msingi katika shule shikizi ni madarasa 4 na bweni moja kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo hivi vyote niseme vimekamilika, viko tayari kwa ajili ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa hiyo mimi niwatake sasa, hakuna mwanafunzi atakayebaki, wote wameshapangiwa shule na sasa wajiandae kwa ajili ya kwenda shuleni. Kwa hiyo niwatake wazazi wawatafutie mahitaji muhimu kwa ajili ya watoto wao, ikiwa pamoja na viandikwa, nikiwa na maana daftari, peni, pamoja na uniform na daftari na viatu na kadhalika. Lakini kikubwa kwamba pamoja na kidato cha kwanza, lakini tunao darasa la kwanza na awali. Nao tumejipanga vizuri, tayari walimu wote wameshakuwa shuleni wanawaandikisha watoto. Pamoja na likizo hii, lakini nitoe wito sasa wazazi wakaandikishe watoto wao. Lakini waambie tu kwamba kwenye kuandikisha wanafunzi wa darasa la kwanza na awali hata kidato cha kwanza hakuna mchango. Ni kweli kwamba sasa sisi tumeona population, ina maana ongezeko la watu ni kubwa. Lakini watu wanaongezeka, eneo la ardhi haliongezeki. Kwa hiyo sasa ili tuweze kwenda sambamba ni lazima tuwe na plani sasa, tutumie ili eneo la wazi la juu. Kwa hiyo sasa mpango wa Dar es Salaam ni kujenga magorofa katika shule hizi msingi na sekondari ili ku accommodate wanafunzi na ongezeko la watu. Kwa mwaka huu wa fedha tuna shule 20 tayari zimeanza ujenzi wa magorofa. Shule 20 kwa shule za sekondari. Ukienda kwa mfano, ukienda Ilala utakuta pale ipo Kasulu sekondari, kuna Kimanga kule sekondari, lakini kuna Gerezani sekondari, hizi zote ni magorofa. Lakini ukija Ubungo utaikuta sasa. Ubungo utaikuta nayo ipo, lakini ukienda Kinondoni utaikuta, Kinondoni utakwenda pale Kambangwa sekondari utaikuta, ukienda Kijitonyama sekondari, Mzimuni, hivi zote ni ujenzi wa miundombinu ya magorofa, na kule utaikuta kule wetu tunaitwa Mabwepande. Kwa hiyo yote ni kwa ajili ya ujenzi wa magorofa kwa ajili ya kuweka watu. Kimsingi tu tumeangalia maeneo yana ongezeko kubwa. Kwa mfano sasa hivi ukija Dar es Salaam, eneo la Kariakoo halina wanafunzi wengi. Wanafunzi wale wamehama. Ukienda Temeke, eneo la katikati ya Temeke wamehama, wamekwenda pembeni. Kule pembeni ndio kuna makazi ya watu. Yale maeneo mengine yamebadilika, yamebadilishwa kwa maeneo ya biashara. Sasa watu wengi wako pembeni mwa mji. Kwa mfano sasa hivi utakuta shule ya msingi Mbande ina wanafunzi 8,000. Hizo ukiziangalia katika hali ya kawaida ni shule nyingi sana. Sasa wanafunzi 8,000, eneo lile lilopo ni hivyo, madarasa na karibu 200. Huwezi kuyajenga katika eneo lile. Kwa hiyo pesa inanunuliwa gorofa kwa ajili ya kuaccommodate wale wanafunzi. Lakini ukienda Maji Matitu utakuta hali hiyo, ukienda kule Sako utakuta hali hiyo. Kwa hiyo mpango wa vyumba vya kujenga shule kwenda juu ndio hali tulionayo sasa.